Mapema leo katika hospitali ya St Mary's Mission iliyoko Lang'ata, Nairobi, baada ya pande mbili zinazozozania umiliki wa hospitali hiyo kukabiliana. Mvutano huo umetatiza huduma katika hospitali hiyo mchana kutwa, ikiwalazimu polisi kuingilia kati ili kurejesha utulivu. Mwandishi wetu Muthoni Brenda na taarifa hiyo kikamilifu.
A magistrate ask,
Hali ilikuwa ya taharuki katika hospitali ya St Mary's Mission Lang'ata baada ya pande mbili zinazozozania umiliki wa kituo hicho cha afya kukabiliana moja kwa moja.
we don't mind that, but we
Kilichopaswa kuwa siku ya kawaida ya utoaji huduma kiliibuka kuwa mgongano mkali, wagonjwa wakilazimika kusubiri huku askari wakitawala eneo hilo.
Sasa tukiwa kwa lab ndio kumetokea ka tension, tukaona watu wamekuja, watu official official kidogo, wakuwa na tension, wakatoka wakaenda pande hii ya nje kidogo kidogo, tukaona Masai wamekuja na arrows na balls na arrows na malungus wakisema sisi wote tutoke nje.
Daktari William Charles Freider anayedai kuwa mwanzilishi na mmiliki wa hospitali hii alifika na timu yake kuchukua usimamizi wa hospitali kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa tarehe 11 Disemba mwaka huu.
I would hope that today, with the court rulings in our favor, that we will continue to get back these hospitals, get them back in line with the original founding mission vision.
Freider anasema kuwa baada ya kuanzisha hospitali pamoja na masista wa Assumption zaidi ya miaka 20 iliyopita, aliikabidhi hospitali hiyo kwa masista kuisimamia kwa niaba yake. Hata hivyo, anadai baadaye walifanya hospitali kuwa kampuni binafsi na kumtenga kwenye umiliki.
It's a limited liability company for a very intent, for a specific purpose. So the church could be a free pastoral presence, but not having to own it, direct it, things like that.
Daktari Freider amesema kuwa mgogoro wa umiliki wa hospitali hauhusishi kanisa Katoliki kwa vyovyote vile.
It's a limited liability company. Yeah, their names have never even been on the title. Yeah. So for heaven's sakes, don't, this is not a church issue.
Mvutano wa leo ulikoma baada ya polisi kuingilia kati na pande zote mbili kuafikiana kushirikiana wakisubiri kutatua tatizo hili ambalo limekumba hospitali za St Mary's kwa miaka mingi sasa.
We have been able to engage the both parties, and they have agreed to discuss and come up with a way forward without interfering and putting the life of the patient in danger.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.